Kumekuwepo na ongezeko la vijana wanaohama kutoka maeneo ya vijijini kuelekea mijini wakisaka fursa na ajira na maisha bora. Hali hii imechochewa na mambo mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ajira vijijini, mvuto wa maisha ya mijini pamoja na matarajio ya kipato kikubwa na maendeleo ya haraka. Idadi ya watu mijini Tanzania inazidi kuongezeka kwa wastani wa asilimia 4.2 kwa mwaka. Wakati huo huo, vijijini inaongezeka kwa takriban asilimia 1.9 tu. Hii maana yake ni nini? Maana yake miji inakuwa mara mbili zaidi ya vijiji, ndiyo maana vijana wengi wanahamia mijini. Hata hivyo, wimbi hili linaibua maswali muhimu kuhusu athari zake kwa jamii na uchumi pamoja na namna bora ya kulidhibiti au kulielekeza kwa tija. Ni nini hasa kinawasukuma vijana kufanya maamuzi haya? Na je, kuna njia gani mbadala za kupunguza au kusawazisha uhamaji huu? Majibu ya kina utayapata katika mahojiano haya maalum, exclusive interview hii ambayo inapatikana katika digital platform na social media mbalimbali kupitia kurasa zetu za ATFMTZ.
Kwa majina anaitwa Charles Rubega Mbazita, maarufu Captain Rubega. Sasa kwanza kabisa watu huwa hawajikubali walio wengi, hasa hasa kuanzia utoto, kwamba pale wanakozaliwa huwa hawapa riziki napo, wanahitaji waende nje na hapo huenda ndo wanadhani kwamba huenda ndo watapata. Na kweli mara nyingi unakuta ukitoka ukaenda sehemu ndo unafaidika kuliko, lakini pia kujitoa kufanya kazi, yule anaona aibu kufanya kazi mbalimbali katika sehemu yake aliyoizaliwa. Anataka atoke, akienda huko labda ndo atapata. Sasa akifika huko maisha yakabadilika, kurudi nyumbani hawezi kwa sababu ya kipato, lakini mwingine hataki. Unasikia? Sasa kama atakuwa ni mdogo, ina maana kwamba ndo amekwama moja kwa moja. Na kama atakuwa ni mkubwa, amekuwa na wengine watakuwa majambazi kabisa kabisa kama wameshakuwa. Hiyo ni sababu mojawapo, lakini pia watu wanatoka vijijini kwenda mjini kwa sababu miji huwa inajengeka, sio kwamba inakuwepo tangu mwanzo. Vijijini, yani vijijini ndo vinakuwepo before mjini. Kwa hiyo unapotoka kule kwenda kule ndo mnatengeneza mji. Kwa hiyo ndio maana wanasema wanatoka vijijini wanakwenda mjini, kwa sababu vijijini ndo palipo, ndo mwanzo, ndo chanzo. Kwa hiyo kule wanakwenda kwa sababu ni mara ya pili, kitu kinacho.
Kwa uelewa wako, unadhani maisha mazuri yanapatikana mijini au kijijini?
Kwa ujumla maisha mazuri yanapatikana mjini kuliko vijijini, kwa sababu hata tukienda kwenye maandiko ishi mjini kuliko vijijini, lakini na Mungu anasema nitawabariki mjini pia mashambani. Kwa maana anaanza na mjini, unaona? Kwa hiyo
Kwa hiyo mjini ndo kuna maisha mazuri kwanza.
mjini kuna maisha mazuri. Sasa kwa asilimia nyingi wao mjini ni kuzuri kuliko kama hayo niliyosema kwamba ishi mjini kuliko vijijini, lakini nitawabariki mjini na vijijini. Unaona hapo? Kwa hiyo mjini kile cha kwanza huwa ndo kizito kuliko kingine. Lakini pia mzunguko mwingi, kwanza kazi nyingi huwa ziko mjini. Lakini pia hata pesa nyingi ziko mjini kwa sababu kuna watu wengi na ndo kuna miradi mingi, mambo ya kuzalisha na nini, huwa ni mjini kwa ujumla. Kwa ufupi.
Sehemu kubwa ya wahamiaji ni vijana. Tafiti zimeonyesha wahamiaji wengi ni vijana, hasa wanaume wanaokwenda mijini kutafuta ajira na elimu. Inakadiriwa kuwa karibu nusu ya watu waliokuwa vijijini tangu miaka 1990 wamehamia mijini. Asante kwa kutufuatilia, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ATFMTZ huko Instagram, Facebook, TikTok na YouTube.